Moja Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
We're instead asking Americans to use masks, socially distance, and employ vigorous hygiene. Wash your hands every chance you get while sheltering high-risk populations.
Rais wa Marekani Donald Trump asema huenda nchi yake ikashuhudia athari kubwa zaidi za korona kabla ya kuanza kupungua kwa kasi hapo baadaye, huku akihamasisha uvaaji wa barakoa kinyume na ilivyokuwa awali. Naye rais wa Uganda Yoweri Museveni alegeza baadhi ya masharti ya kutotoka nje kwa raia wake, huku akiwaasa kutoipuuza korona. Na katika sehemu yetu ya waridi hivi leo tunammulika mwanamke ambaye aliolewa na wanaume wawili wa familia moja. Ilikuwaje?
Nilijipata nimeolewa na ndugu wawili wa mama mmoja. Nilitoka kwa ndoa ya kwanza kwa sababu ilikuwa na shida mingi sana, na nikaamua kutoka kwa hiyo ndoa.
Kwanza ni muktasari wa habari za dunia na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Shukran Regina. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa maambukizi ya virusi vya korona huenda yakaongezeka na hali kuwa mbaya zaidi kabla ya matumaini kuonekana. Rais Trump amewasihi watu kuvaa barakoa pale ambapo hawawezi kuhakikisha kuweka umbali wa zaidi ya mita 1. Trump pia ametetea jinsi serikali yake inavyokabiliana na janga la korona na kusema kuwa wamefanya vipimo mara tatu zaidi ya mataifa yote ya magharibi kwa jumla. Amesema kuwa Wamarekani hawataangalia tu alivyopambana na virusi vya korona, lakini pia wataangazia masuala mengine.
This, among other things, I think the American people will judge us on this, but they'll judge us on the economy that I created and already created is setting record job numbers, as you know.
Hili pamoja na mambo mengine, nadhani watu wa Marekani watatuhukumu juu ya hili, lakini watatuhukumu pia kufuatia uchumi ambao tuliunda na bado ninazidi kuunda. Tunaweka rekodi ya upatikanaji wa kazi kama unavyojua.
I think we're going to have a very strong year next year. I think we're going to have a very strong third quarter.
Nadhani tutakuwa na uchumi thabiti sana mwaka ujao.
I think we're going to have a very strong year next year.
Akijibu maswali ya wanahabari, Rais Trump amesema kuwa anamtakia Ghislaine Maxwell heri anaposubiria kesi inayomkabili ya kusaidia marehemu Jeffrey Epstein kuwanyanyasa wasichana wadogo. Trump amesema kuwa hajui lolote kuhusu hali ya mwanamfalme wa Uingereza Andrew, ambaye pia ametakiwa kutoa habari zaidi kuhusu Jeffrey Epstein.
I haven't really been following it too much. I just wish her well, frankly.
Sikuwa nikifuatilia jambo hili kwa makini, namtakia tu kila laheri kwa kweli.
I've met her numerous times over the years, especially since I lived in Palm Beach.
Nimekutana naye mara kwa mara miaka iliyopita, haswa kwa sababu nilikuwa naishi eneo la Palm Beach.
I think they lived in Palm Beach, but I wish her well, whatever it is.
Nadhani waliishi Palm Beach, lakini namtakia tu heri kwa lolote hilo, ingawa silijui.
I don't know the situation with Prince Andrew. Just don't know. Not aware. Whatever it is, I don't know the situation with Prince Andrew.
Sijui pia suala la Prince Andrew, sijui lolote kuhusu hilo.
Just don't know. Not aware of it.
Jeshi nchini Misri linasema kuwa limewaua wanamgambo wa Kiislamu wanaoshukiwa kufanya shambulio kwenye kambi ya kijeshi iliyopo kaskazini mwa Sinai. Wanajeshi wawili waliuawa na wengine wanne kujeruhiwa wakati wa tukio hilo. Ethiopia, Misri na Sudan wamekubali kushiriki katika mazungumzo zaidi ya kutatua mzozo juu ya bwawa la Grand Renaissance kwenye mto Nile. Hii ni baada ya mkutano kwa njia ya video wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika ulioongozwa na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa siku ya Jumanne. Na maafisa nchini Afghanistan wanasema msichana mmoja amewapiga risasi na kuwaua wapiganaji wawili wa Taliban ambao walivamia nyumba yake na kuwaua wazazi wake. Kamar Gul mwenye umri wa miaka 16 alitazama baba yake mkuu wa kijiji katika mkoa wa kati wa Ghor na mamake wakiuawa. Hapo ndipo Bigul alichukua bunduki ya familia yao na kuwaua wanamgambo hao wawili. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umewasilishwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Kumbuka pia unaweza kutuma ujumbe wako katika ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, na kama ulivyosikia kwenye muktasari wa habari, ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump amesema huenda nchi yake ikashuhudia athari kubwa zaidi za korona kabla ya kuanza kupungua kwa kasi hapo baadaye. Kinyume na hapo awali, Trump amewataka Wamarekani kuvaa barakoa na kusema kwamba huenda ikasaidia kupunguza maambukizi. Mpaka sasa Marekani ina maambukizi zaidi ya milioni 3.9 na vifo vipatavyo 143,000. Taarifa zaidi na Peter Mfalila.
Katika mkutano wake baada ya kupita miezi kadhaa kuzungumzia korona, Rais Trump amesikika akisisitiza kwamba wataalamu wa afya wamemwambia ugonjwa huu utasambaa sana kabla ya kufikia mwisho wake. Pamoja na kusisitiza uvaaji wa barakoa, Trump mwenyewe hakuwa ameivaa. Badala yake, Trump Ambaye aliviita virusi hivi vya asili ya China alichukua barakoa kutoka mfukoni na kuishikilia tu.
We're instead asking Americans to use masks, socially distance, and employ vigorous hygiene.
Tunawasihi raia wa Marekani kuvaa barakoa, wakae kwa umbali unaotakiwa, wanawe mikono kila mara, waepuke mikusanyiko ya watu wengi.
Wash your hands every chance you get while sheltering high-risk populations. We are imploring young Americans to avoid packed bars and other crowded indoor gatherings.
Tutawaelekeza polisi wetu kukagua kila sehemu ili ziwe safi na salama.
Be safe and be smart.
Hata hivyo, inaelezwa kwamba wasaidizi wake wamekuwa wakimshauri mara kwa mara kuvaa barakoa kutokana na kuenea sehemu kubwa kwa virusi vya korona nchini Marekani. Katika kipindi cha nyuma, Trump amekuwa akionyesha wazi wazi kwamba barakoa haina umuhimu wowote, ila katika mkutano wake wa leo amesisitiza uvaaji wake. Mmoja wa wataalamu wa afya kutoka chuo kikuu cha John Hopkins amesema inawezekana kauli za awali za Bwana Trump juu ya kutoonyesha umuhimu wa barakoa zimewafanya watu kujisahau na ugonjwa huo kusambaa zaidi.
Despite President Trump's request that we should slow down testing because he thinks it makes him look bad, COVID-19 is still here, a daily threat.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden amesema Trump ameikosea nchi pakubwa.
Despite President Trump's request that we should slow down testing because he thinks it makes him look bad, COVID-19 is still here, a daily threat to American health and prosperity is continuing.
Hapa anasema na nukuu, licha ya kupewa tahadhari zote juu ya ugonjwa huu, Trump hakuona umuhimu wa kushauri wananchi kuvaa barakoa. Badala yake alihangaika na mambo yake. Ametukosea.
He failed us. Didn't have to be this way.
Mwisho wa kunukuu. Licha ya haya yote, wachambuzi wa siasa za Marekani wanasema Trump wala hafanyi hivi kwa nia ya kuokoa maisha ya watu, bali ni kwa nia ya kushinda uchaguzi mkuu baada ya kukosolewa sana hapo awali aliposema kwamba haoni umuhimu wa kuvaa barakoa na hayo yote ni mambo ya kipropaganda.
Ni taarifa yake Peter Mfalila. Rais Yoweri Museveni wa Uganda amewaonya Waganda kuacha kupuuza masharti ya wataalamu wa afya ya kujikinga na virusi vya COVID-19, la sivyo watashuhudia maafa makubwa kama baadhi ya mataifa ya Afrika na Ulaya ilivyokuwa. Hata hivyo, amelegeza masharti yaliyoweka mwezi wa Machi mwaka huu juu ya virusi hivyo na kufungua maduka makubwa ya arcade, bodaboda na saluni, huku nyumba za ibada zikiendelea kufungwa. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa zaidi.
Kuanzia leo maduka makubwa ya akedi 110 kati ya 230 mjini Kampala na saruni zimeruhusiwa kufunguliwa baada ya kipindi cha miezi 4 tangu Rais Museveni alipotangaza kudhibiti maambukizi ya virusi vya COVID-19 nchini Uganda mwezi wa Machi mwaka huu. Ila wameombwa kufuata masharti ya mwongozo wa wataalamu wa afya kama vile kunawa mikono, kuvaa barakoa, kukaa kwa umbali wa mita 2 pamoja na kusajili wateja wao kila siku. Hata hivyo, waendesha pikipiki maarufu bodaboda ambao walikuwa wanapanga kufanya maandamano, wao wamekubaliwa kuanza rasmi kubeba abiria tarehe 27 mwezi huu. Nao wametakiwa kila abiria wanayembeba waandike jina lake na namba zake za simu, kama kukitokea tatizo waweze kumfuatilia. Maombi ya viongozi wa dini bado hayajakubaliwa ya kufungua nyumba za ibada, yani makanisa na misikiti. Rais Museveni amesema wataendelea kujadiliana na wanasayansi.
With the churches, because the churches also
Makanisa, kumekuwa na msukumo wa kufunguliwa makanisa, lakini makanisa na yenyewe yanaleta idadi kubwa ya watu.
a lot of people
Hivyo nimeomba wanasayansi kuendelea kufanya mazungumzo nao.
to continue discussing with them.
Kuhusu kufunguliwa kwa shule bado ni changamoto. Rais Museveni amesema kwamba wanasayansi wa Uganda wanafanya kila juhudi za kutafuta chanjo, aidha dawa ya kuponyesha virusi vya korona, ndipo shule zinaweza kufunguliwa.
Now the schools, we shall have to make a big decision before September, because third term is
Sasa kuhusu shule, tunatakiwa kutoa maamuzi mazito kabla ya mwezi Septemba, kwani muhula wa tatu unaanza mwezi wa Septemba.
starting in September.
Upande wa kafyu imesogezwa mbele kutoka saa 1 jioni hadi saa 3 za usiku, ndipo itaanza mpaka saa 12:30 za asubuhi. Hii itapunguza idadi ya watu waliokuwa wanakamatwa kutokana na msongamano wa magari. Kabla ya hotuba yake, Rais Yoweri Museveni alionyesha picha mbalimbali za mataifa mbalimbali kama vile Afrika Kusini, Ulaya na Marekani, jinsi watu wanavyofariki kutoka kwa ajili ya kuwafundisha Waganda ambao wameanza kupuuza masharti ya wataalamu wa afya.
Ni Isaac Mumena. Mwezi mmoja baada ya shughuli za utalii kurejea tena, maendeleo ya taifa hilo inatangaza kwamba utalii wa ndani umeanza kushika kasi. Sekta ya utalii ambayo inaingizia Rwanda fedha nyingi ni miongoni mwa sekta zilizoathiriwa pakubwa na janga la korona. Rwanda ililazimika kushusha bei ya kutalii sokwe kwa kiwango cha asilimia 86 kama njia mojawapo ya kuwavutia watalii wa ndani. Eve Buchana na taarifa zaidi.
Ingagi zishobora kuvugana hagati yazo zikoresheje ibimenyetso cyangwa amajwi.
Sokwe wanaweza kuzungumza baina yao kwa kutumia sauti au pia alama. Mfano, wakisema namna hii
Urugero, iyo uvuze ngo
na mimi nikisema namna hii.
nanjye nkavuga ngo
Ni kama kuwasalimia na wao wanajibu namna hii.
Rwagasana Patrick anahusika na kuongoza watalii. Hapa anatoa maelekezo na mawaidha kwa kundi la watalii nje kidogo ya mbuga ya sokwe ya Volcano.
Uyu munsi rero tugiye gusura
Sasa tunakwenda kutembelea familia moja ya sokwe kwa jina la Sabinyo yenye sokwe 17. Tutajaribu kuweka mwanya wa mita 10 kati yetu na sokwe. Hii ni kutokana na masharti ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Zamani tulikuwa tunaweka mwanya wa mita 7 kati yetu na sokwe.
uhagararaho.
Siku ya leo watalii sio wengi, lakini afisa mkuu wa mbuga ya sokwe ya Volcano Prosper Uwingeri ameiambia BBC kwamba kuna hali ya matumaini baada ya sekta ya utalii kuathiriwa sana na janga la COVID-19.
Ubu ngubu abashyitsi bagera kuri 227, cyane cyane Abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga baba mu Rwanda n'abandi bamaze bagera kuri 450 bose dutegereje muri iyi minsi iza.
Tumekwisha pokea watalii 227 tangu shughuli za utalii kurejea. Watalii wote hao ni wa ndani, wenyeji na raia wa kigeni wanaoishi hapa Rwanda. Si vibaya ukizingatia athari za COVID-19 kwa sekta nzima ya utalii. Inavyoeleweka si kama zamani kabla ya virusi vya korona ambapo tulikuwa na watalii zaidi ya 150 kwa siku.
Igihe imipaka ifunguye, indege zigenda, aho wasangaga nko na 50.
Hii ndiyo sababu mamlaka ya maendeleo ya taifa iliharakisha kushusha bei ya kutalii sokwe wa Volcano kwa kiwango cha asilimia 86.
Mbere ya COVID gusura byari amadolari 1500.
Kabla ya COVID-19 bei ya kutalii sokwe ilikuwa dola 1500 kwa mtu, na sasa ni dola 500 kwa raia wa kigeni na dola 200 kwa raia wa Rwanda.
Ubu ngubu umunyarwanda kwishyura ni amadolari 200, mu gihe umunyamahanga wo mu Rwanda ari amadolari 500. Numva rero ari igikorwa cyiza RDB yakoze, kuko twebwe mu gihe bishobotse cyose, cyane cyane nko muri iki gihe cya COVID, iyo poromosiyo.
Tulilazimika kushusha bei ili kuwavutia watalii wa ndani mnamo wakati huu ambapo mipaka imefungwa na hasa viwanja vya ndege.
Dani Rugabira ni mmoja wa watalii.
Tangu zamani nilikuwa na hamu kubwa ya kutalii hifadhi ya sokwe, lakini gharama ilikuwa juu sana. Nikawa najiuliza nitatoa wapi dola 1500, lakini kwa kuwa sasa bei imeshuka, hii ilinivutia sana, nikasema ngoja niende nikajionee sokwe hao.
Nam ni taarifa ya Yves Bucyana moja kwa moja. Namwona David Nkya tayari kabisa kukupeleka viwanjani.
Oh yes. Asante Regina Mzewanda na hujambo msikilizaji. Matumaini ya klabu ya Aston Villa kusalia kunako ligi kuu soka England yamefufuka kidogo baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Arsenal ambayo nayo imepoteza matumaini ya kushiriki michuano ya Europa msimu ujao iwapo hawatashinda fainali ya FA dhidi ya Chelsea. Goli la Villa limewekwa kimiani na Trezeguet kwa mkwaju mkali kabisa, ambapo katika mchezo huo Arsenal ilimaliza dakika 90 bila kupiga mkwaju wowote kunako lango la Villa. Dakika 90.
Kabisa.
Hakuna hata shuti moja lilenga.
Wanapelekwa mputa mputa tu.
Mpira ulikuwa unapiga unaenda kwa mashabiki kule wapi wapi, mashuti yale yote.
He?
Mchezo mwingine ulikuwa kati ya Watford dhidi ya Man City na Watford ikakubali kichapo cha mbwa mwizi cha 4-0. Leo kutakuwa na michezo miwili, Man United ikimenyana na West Ham huku Liverpool wakiwa wenyeji wa Chelsea. Kwingineko, meneja wa Liverpool Jurgen Klopp, Mjerumani huyu, amesema kwamba hatimaye kuna uwezekano wa kunyakua kombe la ligi na kuna raha yake, na itakuwa ni kama sikukuu ya Christmas hivi. Majogoo wa jiji wametapewa kombe lao leo Jumatano baada ya kulisubiri kwa miaka 30 katika safari iliyojaa panda shuka. Miaka 30 Regina, ni kipindi kirefu kweli kweli.
Ah, sana umri wa mtu mzima huo.
Klopp ambaye inawezekana akatajwa kuwa meneja bora wa msimu amesema kwamba kwa sasa Liverpool ni zaidi ya nyumbani na hana uwezekano wote ama haoni sababu yote ya kuondoka hapo licha ya kuwepo kwa fununu mbalimbali za kutakiwa na timu nyingine. Muungano wa chama cha tenis nchini Marekani umearifu kwamba kufuatia kuahirishwa kwa michuano ya Washington Open hakutakuwa na athari yoyote mwezi ujao wakati wa michuano ya US Open itakapochezwa bila mashabiki. Kurudi kwa ziara ya ATP kumesogezwa mbele mpaka baadaye mnamo mwezi Agasti baada ya mashindano ya Washington kufutwa kwa sababu ya janga la corona. Na kundi linalojumuisha wanawake wacheza tenis hawa ni Serena Williams na wengine litafadhili timu mpya ya soka ya wanawake ya Los Angeles ili kuzindua katika msimu wa ligi ya soka ya wanawake unaotarajiwa kuanza mwaka 2022. Nguli huyo wa mchezo wa tenis amejiunga na wanawake wengine kadhaa wenye hadhi kubwa katika mchezo huo pamoja na mshindi wa tuzo za Oscar Natalie Portman katika kuanzisha kikundi hicho cha timu ya wanawake. Kwa sasa hakuna timu yoyote ambayo inatokea katika jiji la California inayoshiriki ligi kuu ya soka ya Marekani kwa upande wa kina dada, lakini timu hiyo mpya ya wanawake na uwanja wa nyumbani bado haijaamuliwa chochote vipi, lakini kikundi cha umiliki kimetaja ama kimetaka kuitwa jina la Malkia wa Jiji. Ama una jina lako Regina unataka kuwapendekezea?
Malkia wa Jiji pia si haba, jina zuri.
Eti kuna watu wanasema sauti ya presenter ama ya watangazaji inaweza kumtoa nyoka pangoni, lakini sura yake inamrudisha pangoni.
No.